Wajumbe wa Baraza la Jiji la Zanzibar wamezindua kamati mbalimbali zitakazosimamia utekelezaji wa majukumu ya baraza hilo, ikiwemo kamati ya sheria na utawala ili kufikia malengo waliojiwekea. Akizungumza mara baada ya uzinduzi wa kamati hizo katika ofisi za baraza hilo Shangani mjini Unguja, Mstahiki Meya wa Jiji la Zanzibar Mahmoud Mohamed Musa amesema kuzinduliwa kwa kamati hizo kutaondosha mwingiliano wa majukumu kati ya baraza la jiji na manispaa.
Tunao uwezo wa kutengeneza mikakati tukahakikisha kwamba wenzetu wa utalii wanasaidia kila mzungu anayefika. Tufike pahala tumwambie kwamba alipe kama $1 au $2 au $5 kwa sababu ya kuiweka jiji la Zanzibar safi. Kuna utaratibu unatakiwa ufanyike, tuhakikishe kwamba hilo linakuwa. Eneo jingine ni miradi mikubwa ambayo ipo katika mji. Yote inatakiwa iwe inachangia katika jiji. Sijui umenifahamu? Eneo jingine ni ujenzi. Hizi taasisi zinazojenga hizi, sijui wakandarasi, sijui nani nani hawa, wanatakiwa wachangie katika majiji kama nchi za wenzetu wanavyofanya. Sijui umenifahamu hapo? Eneo jingine city halls. Katika jiji hapa panatakiwa kujengwa ukumbi mkubwa wa mikutano. Jiji lina haki ya kupata pasenti katika ukumbi ule. Kila unapofanyika mkutano tujue kwamba sisi tuna chetu kiasi gani tunakwenda kukusanya pale kwa ajili ya kusimamia jiji letu. Kwa sababu kuna huduma za usafi zitahitajika pale. Tuna eneo la malls, tuna mipango ya kujenga malls Darajani, Michenzani, sijui Amani huko, sijui wapi huko, maeneo chungu mzima chungu mzima. Kila mall tukubaliane tufike pahala mall ina eneo lake, municipality ina eneo lake, lakini na jiji ina eneo lake la pasenti ya kuweza kupokea through katika mall ambayo iko katika eneo husika. Kuna car parking. Ziko car parking ambazo wenzetu ndio washakuwa wametosheka pale, kama Darajani pale, gari zinazokaa 10 sijui 20. Lakini sasa jiji linatengeneza mikakati zipakiwe gari 300, gari 900, gari 1000 zipakiwe katika eneo moja. Kwa hiyo ina maana kuna haja ya kugawana mapato pale baina ya municipality na jiji. Nyinyi mtapokea mfano ghorofa ya kwanza na ya pili eneo lenu, au nyie maduka yote mtakuwa mnakusanya nyie. Parking za gari tunakusanya sisi katika maeneo ambayo yapo. Sijui umenifahamu? Ni jambo la kukubaliana tu hilo. Ni mikakati na mipango imara ambayo itatengenezwa na kamati zetu, tuweze kuona namna gani, kwa sababu kamati zote nitakaa nazo hizi baadaye, kuweza kuwafahamisha, we kamati yako hii pamoja na mambo yenu mliopanga na maeneo haya tembeni.
Aidha, Mstahiki Meya amewataka wajumbe hao kuanza kazi kwa haraka na kutengeneza mikakati imara ya vyanzo vya mapato ambavyo vitaweza kuchangia baraza hilo kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo.
Tukijipanga vizuri katika jiji, hatuna sababu ya kwenda kugombana na municipality zetu. Municipality waendelee na shughuli zao. Mambo ya vyanzo vya mapato ni mengi mno, wala hatuna sababu ya kwenda kugombana na watu. Tunatakiwa tutumie akili zetu, tutumie elimu zetu, tutumie umaarufu wetu na uwezo wetu tulionao, tuhakikishe kwamba sisi tunafanya vizuri, kwa sababu by all in all sote tunaitumia serikali kuu. Ile ni njia tu ya kuweza kupita. Municipality A, B na A na A wote wanakusanya na hatimaye tunakwenda katika mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo na sisi tutabuni vyanzo vyetu vitahakikisha kwamba tunapeleka katika mfuko mkuu wa serikali vile vile. Lakini mambo haya hayawezi kuwa kama hatukujituma. Tujitume, tuamue sasa, tuache mambo yetu haya, tuonekane kwamba sisi we are much better than mbunge au mwakilishi au mtu mwingine yeyote. Bwana wangu alikuwa amezungumza mmoja miongoni mwenu kwamba mara nyingi inakuwa mambo yote yashatekwa na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Wale ni watu wa kuangalia shughuli zetu zinavyokwenda kwa mujibu wa sheria. Huo ndo wajibu wao. Lakini nimepata taarifa na nimepata kesi nyingi tu kwamba wanaingilia mambo ya ndani. Huo sio utaratibu. Mambo ya ndani yataingiliwa na bodi zilizokuwepo, yani nyie madiwani, ngazi ya jiji, ngazi ya municipality. Nyinyi ndo masuuli wa kupanga kitu gani kiwe, kitu gani kisiwe, kwa mujibu wa sheria yetu tulionayo.
Nao wajumbe wa baraza hilo wamesema watafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu zinavyoelekeza ili kuona wanarejesha imani kwa jamii na kuona umuhimu wa uwepo wa baraza la jiji la Zanzibar.
Huko chini kuna ugatuzi na kuna wakurugenzi wanne ndani ya huduma za jamii, na mkurugenzi wa kilimo yumo pale. Unaona mambo ya sita. Kuna mkurugenzi wa elimu yuko pale, Huyo Mtambuka yuko pale ambaye anahusika mpaka unyanyasaji wa kijinsia. Na kila panapotakiwa huduma, mote huduma, ukiwa poleni za boti, sijui sikukuu, sijui hospitali, shule, yani manispaa sasa ndio hii. Na hapa huko chini tuna wenzetu ambao tayari ushazungumza, na kuna manispaa huko nazo ziko kwenye ugatuzi na tuko hivi.
Lakini swala la mapato si jukumu lao. Sasa hili mwenyekiti ni jukumu lako, na tukizingatia wazi kwamba wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha, na zaidi tutakuja zako kukuhoji katika baraza hili. Mapato ikiwa hayapatikani ni jukumu lako bwana mwenyekiti, ambaye ndo mstahiki meya wa jiji. Mapato hayapatikani, unakuta jiji halina fedha, ni jukumu lako, si kamati nyingine.
Kazi ya manispaa kwa kukaa ofisini hatuwezi tukafanya jambo. Kamati zetu zote tuhakikishe zinatengeneza ruti kwa utaratibu maalum katika maeneo maalum. First priority tutaangalia katika view ya maeneo yetu. View ya kwanza Ikulu Airport. View ya pili Airport Amani Mtoni. View ya tatu Darajani Mwanakwerekwe Jumbi. Hayo maeneo ya barabara ndo first priority kuangalia ujenzi unaendeleaje, kuangalia hali ya mji iko vipi. Na inahitaji mashirikiano. Usiseme mie mtu wa huduma za jamii, usiseme mie mtu wa mipango na miji ndo kamati yangu. Cooperation ndio itatusaidia kuhakikisha tunafanikiwa kwa haya, kwa sababu wakati yanafanyika haya haitaonekana kamati ya huduma za jamii wala haitaonekana kamati ya ujenzi na mipango ndio ilofanya, itaonekana manispaa na jiji. Lakini la tatu, mkurugenzi, ipo haja ya kuwaita kamati hizi za manispaa nyingine tukakaa pamoja ili wajue kama sasa hivi huku kuna kamati na kamati yako ya ujenzi na mipango miji, huku katika jiji kuna wajumbe wako wa kamati ni hawa hapa. Sasa hawa tunataka tushirikiane katika kufanya kazi. Sisi tutafanya kazi kama supervision, lakini vile tutaelekezana na zile changamoto zilizokuwepo, tunafanya kazi kwa pamoja kusolve problem iliyokuwepo ili kufanikiwa.
Kamati zilizozinduliwa ni kamati ya fedha na bajeti, kamati ya ufundi na mipango, kamati ya sheria na utawala, kamati ya huduma za jamii na kamati ndogo ya kuangalia utendaji na majukumu ya Baraza la Jiji la Zanzibar kisheria. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.